Aririkanaga Ngai, tondũ mũndũ ũraririkana Ngai ũguo noguo egũtiga ũhoro wa mehia.
Ĩĩ, ĩĩ,
Thaa ciothe araririkana Ngai, tondũ thĩinĩ wa thĩ ũraikara kahinda kanini ũgacoka ũgakua, ũgathikwo, ũgathiĩ gũcemania na Ngai ũrĩa wakũmbire.
nĩguo nĩguo.
Na no agakũria, waikarire thĩ matukũ maya, nĩwekire kũringana na ũrĩa niĩ ndamũrĩte, kana we woire maũndũ maku na ũkĩanjia kũrũmagĩrĩra ũrĩa ũkwenda?
Ĩĩ.
Na ũngĩkorwo nĩ wakorire ndini aciari aku makĩrũmĩrĩra rĩ, nĩ wagerire gũtuĩria kana nĩ ya ma kana ti ya ma? Tondũ niĩ Ngai nĩ ndakũhete hakiri, ndiakũmbire ta nyamũ ya gĩthaka.
Agĩkũhe ũgĩ ta mũndũ wetagwo Sulaimani.
Solomoni, ĩĩ ni Suleimani, ĩĩ.
Sulaimani.
Koguo Ngai ndombĩte mũndũ ta nyamũ.
Ĩĩ. Na wĩte
Ngai ombĩte mũndũ na hakiri, nĩ areciria akamenya gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩũru na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega.
nĩyo ngũrani ya mũndũ na nyamũ.
Ĩyo nĩyo ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Na nĩkĩo ũrona mũndũ nĩ ekwĩhumba.
Ĩĩ, amen.
Tiga thikũ ici rĩu nĩ kũrĩ andũ marathiĩ njaga.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Na rĩu mathiĩte kũhana o nyamũ, tondũ mũndũ arathiĩ njaga, arathiĩ akĩonanagia ciĩga ciake cia mwĩrĩ, agĩkwĩraga nĩ freedom.
Ĩĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ.
Gũtirĩ freedom ta ĩyo,
Sasa Jesu ndandĩkĩte kiugo ta kĩu.
gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kĩu nĩ maũndũ marehetwo nĩ athũngũ na kwenda andũ mehere thĩinĩ wa ma, atĩ we wathiĩ njaga, atĩ we nĩwe ũraheo gĩtĩo, no kerwo we nĩwe ũrathiĩ na society ya ihinda rĩrĩ.
Maine. Ĩĩ. Kwĩhenia.
Nĩ kwĩhenia.
Ĩĩ.
Mũtumia agĩrĩire akehumba wega, nake mũthuri agĩrĩire agekĩra wega, ti atĩ agatũraga matũ ta mũtumia.
Ĩĩ.
Anyita?
Ĩĩ.
Rĩu no ũkorirwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũtũria.
Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga, no njugire Ngai aroka maũndũ mau ũraria maũndũ ma ũhoro wa Ngai ũtacaĩrĩire kũringana na ibuku ũrĩa rĩraria, tondũ andũ nĩ maregire nginya ibuku magĩtarĩria maũndũ mangĩ. Ndĩraigua ministry, niĩ ndĩ na kanitha yakwa ministry. Ministry ĩrĩkũ? Niĩ ngĩaka kanitha yakwa nĩguo ngame arĩa angĩ.
Hau nĩho thĩna wĩingĩrĩire.
Hau nĩho thĩna nginya tũkora nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ niĩ ndĩrathiĩ tarĩ mũtu ndĩretio kana nyandĩkagĩrwo thirĩ tarĩ na ngũthiĩte gwĩtia ũteithio, mararĩa makarĩa nginya ciũmbe cia Ngai. Handũ ibuku rĩkĩnjĩra mũrĩithi arĩithagia akarũmĩrĩrwo nĩ ng'ondu, macenjirie maima na thutha marĩage ng'ondu ĩrĩa noru mona thĩinĩ wacio.
Makĩrĩaga ng'ondu. Rĩu no akĩona nĩkĩo nginya mũrora makanitha-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ mahĩtia mũno kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Thikĩrĩria, nĩ mahĩtia mũno kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi na kũnengera mũndũ ũrĩa ũratongoria kĩgongona hau.
Ĩĩ, ĩĩ,
Hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. No tondũ inyuĩ nĩ mwaregire gũthomaga maandĩko, nĩkĩo andũ angĩ nao moire kanya kau makĩanjagia kũmũtunya indo cianyu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
hatirĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ,
Kwendagĩrio nginya maguta, mũkenderio nginya kĩhato, atĩ ũkahate ngoma nyũmba.
ĩĩ, ĩĩ.
Waiguĩte kũ? Ta rĩrĩa Ngai Jesũ anete andũ ihato makahate ngoma.
Hapana, gũtirĩ nyũmba ya Ngai ndĩkoragwo na nĩtwarĩirwo thirĩ ngĩthoma ibuku twarĩirwo kaibarĩ.
Arabu rĩ, kũruta mbeca kana kũruta sadaka yaku.
Ĩĩ,
Tene ũngĩarorire Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na kĩndũ gĩetagwo ikũmbĩ.
ĩĩ,
Rĩathondekagwo macemanĩrio-inĩ ma njĩra, nĩguo mũndũ ũrĩa mũthĩni agoka agatahia irio hau agathiĩ kũruga.
ĩĩ,
No ti gĩtonga gĩgoka kuoya irio hau. No inyuĩ mũkĩgarũra, mũneaga itonga mbeca igathiĩ na mbere gũtonga. Mũndũ ũrathiĩ na ngari ta Range Rover ya 30 million nĩye mũramuongerera gũthiĩ kũmũnengera gĩcunjĩ gĩa ikũmi.
ĩĩ, nĩwagũtũmuongerere na gwakwa nĩ kũrarĩra.
Na gwaku nĩ kũrarĩra. We ona wagĩrĩire rĩu kũhũrwo iboko, tondũ he handũ ũtareciria wega. Thikĩrĩria Ngai arauga atĩa. 9:60 Qur'ani. Thikĩrĩria, nĩ kũhĩngĩcwo tondũ na inyuĩ nĩ mwaregire gũthoma, nĩ mwaregire gũthoma nĩguo mũmenye ma harĩa ĩrĩ.
Amĩrekereria haya.
Rĩu we nĩ gũkamwo ũrakamwo, gũkamwo biũ, kũrutwo biũ, ũkonaga nginya atĩ kwĩna ibuku rĩa thirĩ, ũkeragwo we ndwarutire gĩcunjĩ mweri ũcio ũrathirire, no akwĩra ũguo.
9:66.
Kwanza gĩcunjĩ kĩrutagwo thĩinĩ wa mwaka rita rĩmwe. Ithuĩ Ithĩramu tũrutaga mwaka rita rĩmwe, na waruta wagĩrĩire kũhe mũthĩni nĩguo mũthĩni ũcio aume thĩinĩ wa thĩna. Ti ũgathiĩ kũnengera gĩtonga kĩhotete. Nĩ ũrathiĩ kũnengera gĩtonga kĩhotete, nakĩo kĩrĩneaga ũ? Kana ĩ ndagĩrĩire kũruta?
Ndagĩrĩirwo nĩ kũruta.
Ndagĩrĩire kũruta no kwĩrĩte?
Wewe ndwagĩrĩirwo atĩ nĩ kũruta atĩ nĩ aratungata ng'ondu icio, makaiga atĩ nũmĩrĩre ng'ondu ici ndicirĩage, makĩrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire gũtagĩrĩire.
No amwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Jesũ aikarire mĩaka 33 thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ ha etirie andũ gĩcunjĩ?
Ĩĩ. Ona nĩguo ndigagwo tondũ ona ndingĩkĩhota gũkĩũria tondũ ũkwĩrwo nĩ maũ.
Nĩ ha Mutha etirie andũ? Aca, no mũhaka ũkoria, na nĩkĩo ũrona ũkĩragio Kũria tondũ nĩ aramenya woria nĩ ũkũhĩga.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Wathi kũria ũkerwo ta tigana na ciũria icio, we ũroneka wena roho mũũru, reke tũkũhoere.
Onake ona ũkwĩrwo ngwĩrwo nyume thiĩ, tondũ ndĩrona ta ndĩramenya maũndũ marĩa meho.
Ĩĩ nĩ tondũ rĩu nyũmba ĩyo nĩ ya bas.
Ĩĩ.
Rĩu hau no thĩna. Thikĩrĩria Qur'an, thikĩrĩria Qur'an ĩrauga atĩa.
Nĩo thĩna. Reke njigue.
Gĩcunjĩ wagĩrĩire kũneo 9:60 Qur'an.
Ni Yesu. Inasema 9:60 Qur'ani inasema sadaka, sadaka,
Asante. Aha. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩu mugaga nĩkĩo sadaka.
sadaka.
Tondũ kĩu ti kĩrĩa, kĩu ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi, kĩenda kĩndũ gĩtagwo zaka. Zaka ĩrutagwo rita rĩmwe thĩinĩ wa mwaka. Gĩcunjĩ kĩu mũrutaga o kĩrĩa icio nĩ sadaka, na sadaka he andũ arĩa magĩrĩire kũrĩa, ti mũtungatĩri. Aca, mũthĩni nĩ wagĩrĩire kũrĩa. Ta rĩu we warora wona nyina wa ng'ania kana mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nĩ mũthĩni ndangĩhota kũgũra kamũtu, thiĩ ũmũgũrĩre mũtu mĩtu ĩna kana ĩtano. Ĩyo nĩyo sadaka ĩrĩa Ngai arenda. Wona mwana wake ndarathiĩ thukuru, thiĩ ũmũrĩhĩre thukuru tamu igĩrĩ. Ĩyo nĩyo sadaka ĩrĩa Ngai arenda. Ti sadaka ya gũtwarĩra itonga ithiage cio no kũrĩaga na kũhurũka. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Mũndũ wothe agĩrĩire kũruta wĩra. Thikĩrĩria Qur'ani ĩrauga atĩa? 2:16.
Itabidi mfungue gumbaro ya lugha. 9:60 inasema sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Ehe. Sadaka. Sadaka. Ehe. Thikĩrĩria, sadaka ineagwo athĩni. Gĩcunjĩ kĩu ũrutaga kĩa ikũmi kĩagĩrĩire kũneo mũthĩni. Ti ũkaneaga mũtungatĩri. Hatirĩ handũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Biblia ng'ima yugĩte ũne mũtungatĩri gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Inyuĩ nĩ kwĩhia mwĩhagia. Na nĩkĩo wonaga Jesũ na arekio ake arĩa marĩ nake atũme ake 12, gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wetia mũndũ sadaka, gũtirĩ.
Na niĩ njũrie atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrĩ nginya mũtumia wa ndigwa nĩ irutagwo na matitwara kana magetha.
Kĩũria.
We nĩ kũrĩa arĩaga handũ aneane bandĩ ĩngĩ rĩ, ta rĩu ũngĩndeithia atĩa nguũkĩrwo?
Rĩu ndĩragũteithia ũkuĩkĩrwo, we wagĩrĩire gũtwarĩra mũtumia wa ndigwa, ndwagĩrĩire gũtwarĩra mũtungatĩri. Wamenya mũtumia wa ndigwa ena thĩna, we ũkoya kanya kau ũkamũtwarĩra, ũkamwĩra ici nĩ 5,000, ĩno nĩyo sadaka yakwa ndaruta, ũthiĩ wĩteithie nayo.
Wĩteithie.
No ti ũnengere mũtungatĩri ambe arenge ciake, arabu atwarage ciringi 200 na ũmũneire 5,000, gũtirĩ ũndũ ta ũcio.
Ĩĩ.
We nĩ wagĩrĩire gwĩtwarĩra.
Nĩguo nĩ ndamenya na nĩkĩo ndĩroria kĩũria nĩguo nduĩke wa kũmenya, tondũ rĩngĩ nĩ njũraga njĩra tũkarigwo tũgũthiĩ kũ.
Na ĩni na nĩkĩo ndĩrakwĩra
Ta rĩu he kiugo njĩragwo kana mũini akaina akaiga atĩrĩrĩ, tuorĩire njohi-inĩ, tuorĩire ũmaraya-inĩ, tondũ twathiĩ kũrĩa twendeirio kiugo goro ũrĩa itangĩhota kũgũra.
na nĩho mahĩtia maingĩrĩire, tondũ inyuĩ mũthiaga kũrĩa ĩgatuĩka nĩ biacara.
Na mahĩtia maingĩrĩire.
Na nĩkĩo ndĩrakũria kĩũria kĩmwe ndigagwo nĩkĩ. Wahota kuona mũndũ ta rĩu haha, ũũ ndoka haha ndĩrona harĩa he kanitha, na haha hena kanitha ũkĩhũra kona, na harĩa ũguo hena kanitha, ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ kũiyũra iyũrĩte nĩguo mũthondeke ici ingĩ rĩ, kana nĩ cia wĩra ũrĩkũ?
Ĩĩ. Nĩguo.
Ngai ũrĩa ũhunjagio kũrĩa rĩ, tiwe wagĩrĩire kũhunjio gũkũ. Bibilia ĩrĩa ĩthomagwo kũrĩa tiyo ĩrathomwo gũkũ. Na ũngĩkorwo nĩyo na ti biacara rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie mwake nyũmba ĩmwe tu nene mũcoka mũgũtuĩke ngwatanĩro ĩmwe mũcemanagie hau?
Ĩĩ. Nĩguo. Gũtuĩke ngwatanĩro. Ĩĩ.
Ithuĩ aithĩramu ndũngĩũka ta rĩu wake kamũthigiti gaku haha kando, tondũ haha hena mũthigiti na ti mũiyũru, mwagĩrĩire inyuothe mũgacemanagia kũu mũthigiti-inĩ, tondũ ti biacara ĩ hau, hau nĩ kũhoya Ngai.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Aca. Hoya Ngai.
Wanyita? No rĩu rĩ, ĩ
No teithia. No teithio tondũ niĩ thiĩ ndaigua kanitha ĩthiaga kuga atĩrĩ, ndarutaga tũgũthiĩ kũmũrora tũkarandĩ na niĩ nĩ tũkũmũhoera, tũmũhoere, no ndarĩ kĩndũ atwarĩrwo na ararĩ wa mbere.
eh ehe eh ehe eh ehe
Ĩĩ, ngona atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ĩkĩhenia kana ĩkĩnjĩra, ngona nĩ ũrĩani, tondũ rĩrĩa niĩ ndaigua ministry kanitha yakwa ti itũ, mũke kana mwage gũka.
ehe. Hau ndirenda kũingĩrĩra mũno mũndũ ndakauga nĩ maingĩrĩire, no rĩrĩ, reke twarie cararũkũ, reke ngwĩre ũndũ ũmwe.
Ĩĩ, reke twaria carũkũ aria. Ĩni.
Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaka nyũmba ya Ngai wĩkĩre mbica yaku na ya mũkaguo hau na nyũmba ĩyo ĩkorwo nĩ ya Ngai.
Ĩĩ,
Hau nĩ mau nĩ mahĩtia.
Nĩguo kũrĩ kana ndĩraria maheni?
Nĩguo kũrĩ.
Ndionaga.
Nĩguo kũrĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ. Na hau nĩ ndĩretĩkania nawe, nĩ mahĩtia.
Ĩĩ.
Ndũngĩaka nyũmba ya Ngai na wĩkĩre mbica yaku na ya mũtumia waku na atĩ
Ĩĩ, tũkĩũrĩra Kũu nĩkĩo twathire kũu tondũ kũu kwĩna thayũ gũkĩra kanitha. Ingĩthiĩ kĩrabu ndingĩkora mũrata wakwa na nĩ njũĩ nĩanyuaga. Nyue tũkombe twĩrĩ itamũgũrĩire akĩmeragia mata. Ũguo nĩyo ya wĩtĩkio ĩno.
Mzee Ali, huyu mzee wetu uhuruka, wabe huruka, wabe huruka, ukaije utathiete. Oh, abe huruka. Huyo mzee anaongea maneno mazito, anasema hao waliona kanisani sasa imezidi sasa, akaona hiyo biashara hawawezi, ikabidi waende kwa club, kwa sababu kwa club hakuna hiyo mambo ati ananiambia kule unaitishwa mpaka unaandikiwa kitabu, naambiwa ile mwezi iliyopita hukutoa sadaka, inawekwa kwa, yani inakuwa ni kama unauziwa maneno ya Mungu.
Kwa rekodi.
Sasa wakaona hiyo maneno ya Mungu wanauziwa bei kali, wakaona afadhali waende wakunywe glasi mbili, glasi tatu, ndio wakapotelea pande hiyo. Sasa ananiambia msiwalaumu, ni venye tu waliona hasa hapa imezidi, na sisi sasa Waislamu hatukuwa tumefika tuambie msikitini hakuna hiyo mambo. Sasa wao wakakosa njia, ikabidi waingie kwa club wapige tu glasi yao moja mbili, waendelee na maisha. Subhanallah.
Allahu Akbar.
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Anasema ndio hivyo, maana kule waliona sasa biashara imezidi sana, wakaona hapana, huku hatuwezi.
Mpaka unaandikiwa sadaka ya deni.
Unaandikiwa deni, unaandikiwa mwezi tatu hujatoa bana.
Hujalipa.
Lazima ulipe, na ukikataa ndio hivyo. Uzima wa milele huwezi enda. Sasa wakahepa. Sasa nawaambia hakuna kitu. Kwanza kutoa hiyo sadaka kupelekea mtu ati ni mchungaji ni makosa makubwa. Unafaa kupea maskini. Maandiko yote inasema sadaka ni mali ya maskini, sio mali ya tajiri au mali ya mtu.
Kabisa.
Hiyo ni maskini ndio ana haki ya kupewa sadaka. Wewe Mungu amekupa akili, unajua maskini ni nani. Unaenda unampa, wewe ndio unafaa umpe sadaka. Kidogo nao wamepitia. Lakini shida sasa walipotelea kwenda kunywa na pombe Mungu amekataza 5:90 Qur'an. Sasa shida nao walienda mahali pabaya.
Babaya kabisa.
Afadhali wangesubiri hivyo hivyo tu tuje tuambie ingieni msikitini. Kweli dawa inahitajika huko vijijini.
Kabisa.
We.
5:90.
Ne. Alafu ananiambia kama hujasikia hiyo lugha, yani watu wanafungua nyumba ya Mungu wanaita ministry. Yani ministry, yani ni kama zile za serikali, wizara, yani ni wizara.
Yani wizara.
Nasikia kuna wizara ya afya, wizara. Yani ule naye anaweza fanya nifukuzwe hapa niambie nimekuja kupiga dini za watu. Ule mzee sitaki nirudie huko. Ananiambia atafanya nifukuze niambie nimekuja kuharibu biashara za watu bana. Aliambia watu wafanya, yani ni kama company ya mtu binafsi. Akisema anakufukuza anakufukuza.
Sasa kama sadaka unaandikiwa deni miezi 3 hujalipa lipa.
Yaani kuna kitabu kabisa. Kwani ni nyumba ya kukodi? Yaani unashangaa. Subhanallah. Yaani watu wa Mungu walikuja hawakupewa ile kitu inafaa, waliingia katika giza kabisa. Na hawajui, wanaona iko sawa kwa sababu hawakuelezwa.
Kabisa.
Maisha ya Yesu hajaitisha mtu sadaka. Na Yesu anasema oya icokiolea kwa mwirute kuri niĩ. Take my yoke and learn from me. Mwirute kwi Yesu. Kwa Yesu ndetagia sadaka ri. We uretia wĩ tau. Na njĩra ĩrĩkũ ũretia? Hey! 5:90 Qur'an.
5:90 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Nasemaje?
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na
Enyi mlioamini. Ulevi na kamari. Sikiza, Mungu amekataza ulevi. Sasa wao walikimbilia mahali ambao pia Mungu amekataza. Yaani wameenda kwa ulevi. Ulevi nayo inakuharibia kabisa. Ikiwa wewe ni kijana wa miaka 20 unaonekana ni mzee wa miaka 50. Kumbe wewe ni kijana tu, lakini unaonekana mzee wa miaka 50 kwa sababu ya ulevi. Ulevi inaharibu, sio mchezo. Unajua watu wanaona tu mzaha, lakini ulevi inaharibu. Yaani wewe ukienda kufika miaka 45 mtu anaweza dhani wewe ni mzee wa miaka 90, 90 years. Na kumbe wewe ni mtu wa miaka 45.
hao wote ni wa vijana.
Kumbe ni vijana wadogo.
Unaona hao wako hapa ni wa vijana.
Yaani pombe inaharibu maisha kabisa, unashangaa. Na ndio naambiwa usinywe ulevi. Ulevi haina faida katika mwili wako. Lakini watu wanasema hapana. Ilibidi tukimbilie huko. Maana hatuna njia nyingine bana.
Sababu wametoroka ushuru.
Wanasema kule tumetoroka, ushuru imekuwa kubwa kuliko, wanasema ni kubwa kuliko ya serikali.
KRA wako hapa.
Sasa ikabidi tukimbilie kule ambao tunapiga kikombe moja au mbili. Yaani hali tia maji, tia maji huko.
Sasa
Mzee wangu huyu hapa hapa nikusalimie leo, ndio siku ya mwisho namalizia. Na wewe ulize swali mbili tu.
njoo tu. Njoo tu.
Kama huyo mzee wangu ameuliza swali mbili hakuna nini, alafu akaondoka. Wewe uko na swali leo? Leo siku ya mwisho namalizia.
Maana hapa leo nimepata maajabu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu tunaombea dua, Mwenyezi Mungu awaongoze, kwa sababu hawajui.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu awaongoze, awafungulie vifua vyao Uislamu, wajue haki ni haki na waifuate, kwa sababu Mungu amekataza ulevi na amekataza watu kutumia vileo yoyote. Kitu ambayo inakuchanganya akili Mungu ameikataza kabisa. Kitu ambayo haina faida katika mwili wako Mungu ameikataza kabisa. So watu wanafaa waachane kabisa na ulevi.
Naona kuna mandugu zetu wamesimama hapa, ungewakaribisha wasikie neno la Mungu.
Au mzee wangu hawa awakaribishe kabisa, na mama yetu hapo, dada yetu mkaribishe naye aulize swali moja mbili hivi, ama wanasemaje?
Mzee wangu, bwana yetu, yule mzee wetu, karibuni sana.
Hata wewe huna neno. Mungu anayefaa wa kweli, ndio Qur'ani ikaja, yani inaongoza wanadamu katika njia iliyonyooka ambayo haina kona kona. Hii unaambiwa hii ndio njia iliyonyooka. 14:1 Qur'an.
14:1.
Sura Ibrahim.
14:1. Inasema 14:1 inasema
Naam.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Naam. Tena tumekileta hiki kitabu cha Qur'ani kwako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, ili uwatoe watu katika giza
Kumbe Qur'ani kazi yake ni kuwatoa watu katika giza. So hii Qur'ani imekuja kuwatoa watu katika giza, kufanyaje?
uwafikishe katika njia yule mwenye kushinda, mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Yaani hii Qur'ani inawatoa watu katika giza, inawalete katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hii njia ya Mwenyezi Mungu, Mungu anasemaje kuihusu? Qur'ani 6:26 baba.
626 inasema na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, na sijui mzee wangu naona pia anataka kuuliza swali moja, mpe kiti hapo.
kutulia tu.
Sijui kama leo kidogo. Ahurokera njong'wa-inĩ ĩno ĩ mwena ũyũ.
Ĩ nĩ ya Gĩkũyũ, njũng'wa nĩ ya Gĩkũyũ.
Nĩguo ndakwĩra njũng'wa.
Gĩkĩ gĩtagwo gĩtĩ.
Gĩkĩ nĩ gĩtĩ?
Gĩkĩ nĩ gĩtĩ, no kwĩ njũng'wa ya Ũgĩkũyũ.
Oo. Kwĩna njũng'wa.
Haya, Oroko.
Kĩhurũkĩre hau.
Ngaikarĩra gĩtĩ.
Malizia hiyo Qur'ani alafu mpatie.
Kumbe anarekebisha lugha ya nyumbani eh?
Ananiambia unajua kuna ile nini inatengenezwa kiti inaitwa jongwa.
Oh.
Sasa anasema hizi za plastiki hizi za wazungu tu.
Airia, yes.
Hiyo wameletelete. Pumzika basi hapo. Mimi najua kidogo leo labda umepitia pale kidogo kidogo. Ndio hivyo. Safiri Qur'ani.
Inasema 626 Qur'ani inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje? Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Yaani Waislamu niyo njĩra ya Ngai ĩrĩa ĩrorete ũrĩa kwagĩrĩire. Yaani ndĩkoragwo na kona kona. Ndio anapiga dua zake hapo. Unajua ndio ametoka kule kidogo ndo inaingia ingia kidogo. Hebu mpe huyu mzee wa mwisho huku.
Inaingia.
Naye pia najua amepitia pitia.
Namepitia lakini ya kidogo nafikiri kama imepungua kidogo.
Yake kidogo imepungua juu ya baridi baridi kidogo.
Imepungua.
Hebu mpe nimsalimie. Kwero hata mudhuri.
Hapana, ni vizuri uko tu sipokuwa mimi Mkisii.
Oh. Oh, ayembioli.
Mbuyande.
Waidire buya.
Mbuya bwaire.
Ninge goteba.
Mbuyande kaita sile ni ngondande ni. Ngondande ngondande ni.
Ah.
Eyu lakini ngana.
Aha. Ngogochi.
Ichumoro ronde rameta.
Magana tayo.
Mata hiyo.
Ah.
Lakini kwa sababu ya
Aha. Asante, hebu ongea hapa.
kulingana
Aha.
neno naipenda saa zingine.
Aha. Unapenda neno. Asante sana.
Kwa sababu naingia hapa.
Mimi nimeona unapenda neno wewe.
Mimi napenda Mungu.
Asante, unapenda Mungu.
Nampenda sana.
Asante, kitu mzuri. Lakini wewe Mungu ambaye unampenda anasema watu wasinywe pombe pia.
Lakini bado kidogo ukinitia.
Ĩ nĩ ũratũrĩte. Ndigathoreki.
Hapana, kidogo tu.
Kidogo sio baya.
Pole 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 pole. Pole pole. Lakini si mara moja.
Oh, yani nyinyi katika Ukristo mnasema kapombe kidogo sio kabaya.
Lakini pole pole.
Kwa bio tunaambia.
Pole.
Pole pole. Yes.
Oh. Chukua mic. Hebu mpe unaye sikio yake kama iko juu ama ndo inakuja polepole.
Ndio moto zaidi.
Ndio moto eh?
Kabisa.
Hebu mpe nimsikie.
Oh, ni kuuliza tu.
Mpatie ulize swali moja.
Hakuna moto, uliza tu.
Usikie.
Unasema
Weka hivi.
Munasema hii kidogo ati ni mbaya. Mimi nakunywaga kidogo.
Sio sisi. Wewe unakunywanga kidogo.
Na nimekunywa kidogo.
Sio mimi nasema ni mbaya.
Hiyo hapana kunywa mingi.
Oh, sio mimi nasema kidogo ni mbaya. Anayesema kidogo ni mbaya ni Mungu.
Ni kanisa yangu ya Catholic.
Kanisa yako Katoliki unakunywa kidogo. Mungu amekataza hiyo kidogo.
Nikaambiwa nikunywe kidogo sio baya.
Sio mbaya. Asante, mpe mic nikuonyeshe. Kumbe hawa watu kunywa pombe sio shida yao. Wanasema kanisa ndio inawahubiria wakunywe pombe kidogo.
Ati nikunywe divai.
Wanaambiwa wakunywe divai kidogo. Sasa hii kanisa inaonekana inawapoteza badala ya kuwaongoza. Kama nyinyi kanisa ndio inawaambia mkunywe pombe, basi hiyo kanisa inawapoteza. Kwa nini Mungu anakataza pombe? 18 Walawi. Sikiza, Mungu anakataza hiyo divai. Sikunywa hata kidogo. Yaani nyinyi mnaambiwa akienda ukunywe kidogo usikunywe mingi, ati kidogo sio mbaya. Nani aliyekudanganya? Ndio nashangaa naona watu ni walevi na wananiambia wanaenda kanisani. Haya. Hayayayayaya. Hii kali. Mimi siwafungi, vitabu ndio inawafunga.
Vitabu zinawafunga.
Inasema hata hiyo kidogo haifai. 18 kitabu cha Walawi. 8 Walawi.
10:8. Kisha Bwana akanena na Haruni
Mungu alinena na Nabii Haruni akamwambiaje?
na kumwambia,
Na akamwambia huyu Haruni,
usinywe divai
sikiza, Mungu amekataza usinywe divai. Kumbe ukiona kanisani watu wanakunywa divai ni makosa. Mungu amesema usinywe divai kwa sababu divai ni ulevi, ni pombe. Malizia.
wala kileo chochote.
Wala kileo chochote, hata hiyo kidogo Mungu amekataza, sio mimi. Mungu anasema usinywe kileo chochote.
Chochote.
Wewe usiniambie ati nyinyi Mkatoliki mnaruhusiwa kunywa divai. Divai Mungu amepiga marufuku, amekataza watu wasinywe. Kwa nini? Kwa sababu divai ni pombe. 9:20 Mwanzo
Mambo ni ya mwanzo.
9:20. Divai ni pombe.
Haya.
Alafu ati unaniambia kanisani unaambiwa ukunywe kidogo. Wewe kanisani basi wanakupoteza. Hufai kunywa pombe yoyote. Mungu amepiga marufuku usinywe. Mzee wangu.
Bei.
Divai yenyewe Mungu amesema usikunywe divai kwa sababu divai ni pombe. Sikia, divai ni pombe. 9:20 Mwanzo.
Inasema
Nuhu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akawa mkulima,
akapanda mzabibu,
akapanda mizabibu kwa sababu divai inatokana na mizabibu.
akanywa divai,
Nuhu akanywa divai akalewa.
akalewa.
Sasa Mungu ndiye akakataza watu wasinywe divai kwa sababu divai ni ulevi. Mungu anasema usinywe divai. Tena Mungu anasema ukiwa mlevi hauingii paradise, kwa sababu Mungu amekataza usinywe divai, usiwe ulevi. Qur'ani 5:90.
Qur'ani 5:96.
Kumbe hapa inaonekana kazi ni ngumu, kwa sababu kumbe ni mahubiri yanahubiriwa watu wanywe pombe kidogo.
Kazi ni kubwa, kazi ni kubwa. Watu wanywe divai wa pombe.
Ni makosa hiyo.
Yaani makanisa wanaambiwa wakunywe pombe.
Pole sana. Atuanywe kidogo, ati haina shida.
Hata nikie.
Ati mingi ndio iko na shida. Wewe, Mungu amekataza watu kunywa pombe. 5:90 Qur'an.
Inasema Qur'ani 5:90 inasema,
Alafu rasi wale vijana leo nafunga siku ya mwisho, rasi uliniambia swali uko nayo.
enyi mlioamini. Watu waje tu.
Hauna? Haya basi, karibu kwa Uislamu. Safiri.
Enyi mlioamini, bila shaka
Enyi mlioamini, bila wasiwasi,
ulevi na kamari na kuabudu na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupigia ramli na kwa vinginevyo Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ulevi na kamari, Ni katika basi Mungu amekataza ulevi ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Ulevi uachane nao. Zamani hata mimi unaniona hapa nilikuwa Roman Catholic. Hiyo divine nimeikunywa sana kwa sababu nilikuwa altar boy. Zile chupa zinabaki nusu nusu, sisi ndio tulikuwa tukienda kupanga kule na masista na watu wanaitwa brother, sisi ndio tunagonga gonga hiyo na unalewa kabisa.
Walikuwa wakimalizia
Na saa hiyo mimi ni kijana kijana bado, ile ni ulevi. Hata kama ina testi wameweka sijui testi gani, lakini ukinywa tu unaanza kulewa, kwa sababu ni ile conk, ni ile wine, ni ile wine ambayo ni conk kabisa. Unaona? So ile ni pombe Mungu amekataza usinywe hiyo ulevi. Lakini we hauko unajua. Sasa ukisilimu Mungu anakusamehe kwa sababu hauko unajua. Lakini kuanzia saa hii usinywe tena ulevi. Mungu amekataza. Na haina faida kwa mwili wako. Manake wewe unaonekana
Anasema kama nataka kuingia kanisa yenu nitaingiaje?
Kama unataka kuikuwa Muislamu ni maneno machache sana. Unakubali Mungu ni mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali manabii wote, na unawacha pombe pia.
Na kukula nguruwe.
Weka hivi
Nguruwe mimi nakulaga, hata mimi nasuka kwangu nguruwe mingi.
Ati wewe kama kuigue wega.
Ndĩroiga atĩrĩ, mimi nasema mimi nafuga nguruwe kwangu mingi.
Oh, wewe unafuga nguruwe kwako. Sasa ukiwa Muislamu tutakuonyesha namna ya kufuga mbuzi.
Na ni ya biashara, mimi nafanyaga biashara hiyo ya nguruwe.
Wewe unafanyanga biashara ya nguruwe, hakuna tatizo, wala usiwe na tatizo, kwa sababu ulikuwa ukifanya kama hujui. Sasa ukiwa Muislamu tutakuonyesha namna ya kufuga mbuzi ya biashara ambayo italeta pesa nyingi kuliko nguruwe. Maanake sisi ni wafanyabiashara. So wewe usiwe na wasiwasi, hiyo uliokuwa ukifanya Mungu anakusamehe kwa sababu ulifanya bila kujua. Sasa wewe usiwe na wasiwasi. Sasa ukiingia katika Uislamu utakuwa ukifuga mbuzi, na tunakuonyesha namna ya kufuga kondoo na namna ya kufuga ng'ombe za biashara, na utapata pesa nyingi kuliko hizo za nguruwe. So wewe usiwe na wasiwasi ati kwa sababu ulikuwa unafuga nguruwe sasa utakuwa maskini ama kwanza ndio Mungu atakufungulia sana, kwa sababu utakuwa ukifuga vitu halali ambao hazina shida. So wewe usiwe na wasiwasi tena, Mungu atakusamehe kwa sababu ulifanya katika ujahilia, hauko unajua. Wewe hauna makosa. Wewe you are just innocent inheritor. Wewe huna makosa yoyote. Huna makosa kwa sababu hauko unajua. Wewe huna makosa, huko anajua, hapo anajua. Sasa yeye hana makosa. Yeye anasema biashara yake ni kufuga nguruwe, anaweka nguruwe pale, anafanyia biashara, lakini hakuwa anajua. So hiyo Mungu atamsamehe. Lakini akiwa Muislamu, ukija kama ni kesho uko soba, hujakunywa kitu yoyote, uje hapa msikitini, utapata imamu, mwambie nataka kuwa Muislamu. Alafu hizo nguruwe zote toa nini, uanze kufuga mbuzi na kondoo na ufuge ng'ombe, tukuonyeshe biashara nzuri, vitu halali ambazo zitaingiza pesa nyingi kuliko hizo, na maketi yake iko. Usiwe na wasiwasi. Nakuonyesha kwa kichamaiko mahali ya kuchinja na nini, yani wewe utakuwa fresh, usiwe na wasiwasi. Lakini ulikuwa umepotezwa, lakini ndio hivyo. Ampatie huyu mgaka amalizie tukielekea nyumbani.
Ana swali moja anasema.
Anasema ana swali moja.
Mimi nasema hivi, lakini mahali pazuri, sababu Mungu anatupenda, sivyo?
Mungu anatupenda sote
Anatupenda, lakini tuende njia iliyonyooka.
kabisa, ambao ni Uislamu.
Mimi Muislamu.
Yeah.
Sasa mimi tukiongea hivi tumeongea mingi hapa, lakini Mungu mwenye tunaabudu atuelekeze.
Asante sana. Huyo anaomba dua nzuri, anasema Mwenyezi Mungu awaelekeze, awaongoze. Hawa ni viumbe wa Allah, hawa usiwaone hivi, hawa ni viumbe wa Allah, na Mungu tunaomba dua pia, Mungu awaongoze, awaonyeshe, awafungulie vifua vyenu Uislamu, kwa sababu hamjue njia, kwa sababu hampo mnajua. Mungu awaongoze, na sisi hatuwezi kuongoza yeyote isipokuwa yule Allah anayetaka ndiye atakayemuongoza. So tunakuombea Mungu Kuongoze, awaongoze nyinyi muwe Waislamu, nyinyi wawili, wewe mkaka na wewe mwingine, muwe Waislamu wazuri, kwa sababu Uislamu ndio njia pekee ya kupeleka kwa Mungu. Na wewe mtu wa nduthi, wewe unajua hivyo, mimi najua kabisa. Unajua Uislamu unajua Uislamu ni haki. Unajua Uislamu inajulikana, sio kitu ya kuficha ficha ama nini. Hebu niwasalimie hawa vijana wawili hapa dakika moja. Njooni mnisalimie vijana bana. Salamu ya Mungu bro. Salimiane. Salamu tu ya Mungu. Wala msiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim. Tunamalizia leo. Wewe wanakuita nani?
John.
John, Muislamu eh?
Kwa Christianity.
Wewe ni Mkristo? Ah, na unakaa Muislamu bana. Unapendeza kama Muislamu. Hebu salimia ule kijana hapa.
Kabisa kabisa. Hebu salimia huyu mzee bwana.
Huyu kijana ako na kofia. Anaitwa Ali. Wewe wanakuita nani?
Mkaka mpatie nafasi ndugu yetu.
Mwaniki.
Karibu sana ndugu yangu.
Mwaneki.
John, unaita John?
Muislamu.
John eh?
Christian.
John.
Christian.
Hebu mpatie kidogo nafasi akae hapa.
Ah, na wewe unakaa Muislamu bana.
John kaa hapa.
Enda upumzike pale dakika 2 bana.
Tunakukaribisha.
Najua nyinyi mnakaa Waislamu, mpe kiti hapo apumzike dakika 2.
Na wewe mzee. Ai, mzee.
Atakuja wewe tumeelewa, atakuja kesho.
Kijana. Patie huyu nafasi kidogo, kaa kwa hiyo kiti kingine.
Yeye atakuja kesho huyo mzee wetu.
Atakuja kesho wote karibu kaka, usiwe na wasiwasi.
Wape kiti hapo nao tumalizie nao. Usiwe na wasiwasi wala usiwe na nini.
Tunazungumza neno la Mungu, usiwe na wasiwasi. Karibu sana. Usiwe na wasiwasi.
Dakika moja tu, haya mpe microphone huu mweupe.
Mr. John, karibu sana.
Mpe mic.
Asante.
Wewe umeniambia wewe ni Mkristo, si ndio? Na mimi ni Muislamu. Je, kuna swali yoyote ungependa kujifunza kutokana na Waislamu? Kitu yoyote unaonanga unapenda kujiuliza, uulize Waislamu hii ni nini, inaenda vipi na vipi?
Kwa leo sina ubaya kwa najua sikuwa nimejipanga na nimetoka mbali.
Oh. Oh.
Sasa ndio nimekuja, alafu nataka relax. Sijui kama mtakuwa na wakati mwingine wa kupatana.
Oh, tunamalizia.
Naweza kuja.
Asante. Pumzika tu pale, anasikia vizuri. Mpe mic tu. Asante sana. Sisi tunamalizia leo, lakini msikiti iko hapa, ukiwa na swali yote utampata imamu utauliza. Lakini mimi pia nilikuwa na swali moja kwako kama ungenipa ruhusa.
Sijakataa.
Wewe umeniambia ni Mkristo. Asante. Mkristo, mtu akifa akiwa Mkristo atalipwa nini na Mungu? Kama unatoa sadaka, unafanya mambo yote na ufe ukiwa Mkristo. Kuna mahali Biblia inasema Mkristo ataenda.
Najua kitu moja, ile itakupeleka mbinguni ni amani yako na Mungu.
Oh. So Mkristo imani yake na Mungu inampeleka mbinguni.
Kulingana na matendo yako yenye unatendea wananchi na ile kazi unafanya ya Mungu, hiyo ndio itakupatia mwelekeo wa kwenda mbinguni.
Unatendea ndio inakupeleka mbinguni. Asante. Because sisi Waislamu hatuendi mbinguni. Sisi Waislamu tunaenda mahali inaitwa paradise. Asante. Chukua tu, nimemuelewa. Lakini umefanya vizuri, lakini sisi Waislamu hatuendi mbinguni, sisi tunaenda mahali inaitwa paradise kwa sababu mbingu zitaondoka. 51:6 Isaya, sikiza, mbingu zinaondoka, so hauwezi kwenda mbinguni. Sisi tunaenda paradise kwa sababu hizi mbingu Mungu atazikunja. Ukienda mbinguni utaanguka hapa. Itabidi sisi tunaenda paradise. Paradise ni peponi. Waislamu ndio tunaenda.
51:6 inasema mambo ni ya Isaia.
Sita Isaya.
Inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Muangalie. Kwa nini? Mbingu zinaondolewa. Sasa kama imani inakupeleka mbinguni ni hatari, manake mbingu hakuna siku ya mwisho, zinaondolewa. Sisi tunaenda mahali inaitwa paradise, hatuendi mbinguni.
Hii ni Biblia ndugu Bible.
Paradise ni makao ambayo Mungu amewatengenezea wale wacha Mungu. Bada vizuri eh?
Holy Spirit.
Ne?
I will be living in the Holy Spirit. Holy Spirit.
Oh, una believe in Holy Spirit.
Yes. So I will not move here like a human being.
Oh, unaenda kiroho.
Kiroho.
Oh, sisi nasi hatuendi hivyo kwa sababu sisi tutafufuliwa na hii mwili. Kuna siku ya watu wa kufufuliwa. Ndio unasikia siku ya mwisho watu wanafufuliwa, zile miili zimelala zinaamshwa. Sasa kama nyinyi Wakristo mnaamini hamtafufuliwa, mnaenda kiroho, hiyo ni imani tofauti. Sisi tunafufuliwa siku ya mwisho. Ndio unasikia kuna siku ya kufufuliwa viumbe. Tunafufuliwa kutoka ardhini. Mpe huyu kijana naye nimsalimie.
The day of judgment.
Lakini tunakukaribisha katika Uislamu. Karibu sana. Brother naye ukumbushe jina.
Naitwa Mwaniki.
Mwaneki. Mwaneki leke uliye kimwe.
Ade Mwikamba.
Lete swali moja. Oh, wewe mwikamba wasiata.
Ni sawa.
Umetengaleva.
Mwingi North.
Mwingi North. Wakamba tena nyinyi mnajua Uislamu dini ya haki. Uislamu umeingia huko sasa kitambo. Mwingi yenyewe kuna msikiti. Wakamba wengi Waislamu. Je, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza? Tena naambiwa Mwingi kuna misikiti tatu. Pale town. Kuna swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu? Swali yote ya kujifunza tu.
Hapana, singependa kuwauliza swali yoyote, lakini nimefurahia kwa ile kitu mnafanya.
Umependa? Asante sana. Sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Manake wewe ni binadamu kama sisi. Hatutaki ukifa tena uwekwe kwa sanduku ama uwekwe kwa mochari. Sisi Waislamu mtu akifa hakuna kupeleka mochari, kwa sababu kule kuweka mtu kwa fridge, kwa mochari, mtu sio nyama. Mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe anazikwa. Na hakuna mahali Biblia inasema mtu azikwe na ngoja wewe mzee wangu. Hakuna mahali inasema Biblia inasema mtu azikwe na suti. Hakuna mahali inasema mtu azikwe na viatu. Hakuna mahali inasema mtu azikwe na sanduku. Hii ni mambo ya kizungu. Biblia inasema mtu akifa azikwe na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Sisi Waislamu, uwe mdosi uwe maskini, ukifa unazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Hizo nguo zinapewa mtu ako hai avae, sio maiti unavalisha nguo mpya, na wakati ako hai hukumpatia hiyo nguo mpya avae. Si ulingemletea akiwa hai avae? Wewe unasubiri mtu akufe ndio ulete nguo mpya? Lete wakati viatu mzuri mtu ako hai avae. Unaona? So mafunzo yetu ya Uislamu tofauti sana. Maana tunakwambia penda mtu wakati ako hai. Sio hata babako, ukitaka baraka babako akubariki, usinunue sanduku wakati amekufa, mpelekee kitu wakati ako hai, akule, afurahie, akubariki. Nunulie yeye hiyo suti wakati ako hai, akivaa akitokea mtaani anaona hata yeye alizaa kijana, alafu babako ndio akubariki. Sio tu ngojea akikufa ndio unanunua suti 30,000. Hiyo ni kucheza sana, na hiyo suti inaenda kukuliwa na mchwa. Kwa nini usilete akiwa hai? Hiyo kiatu mbona hukulete akiwa hai? Na labda hajaivaa kiatu mpya, anavaa akiwa maiti. Sasa sisi Waislamu tunafunza mtu akifa anazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, na hakuna kupelekwa mochari, unapelekwa kaburini unazikwa. 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu angalia hiyo moja, labda hujaiona.
5:5 inasema, Anania aliposikia maneno haya
Matendo. Anania aliposikia maneno hayo,
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
vijana
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
wakafanyaje? Wakamtia katika sanda, sio sanduku. Sanduku ni ya kuwekea nguo, sio kitu atunazikia watu. Tena wewe unanunua sanduku ya 300,000 unapeleka mchwa inakula, wakati kuna watoto wamebaki kwa ile familia hawasomi kwa sababu hakuna pesa, na pesa yote umepeleka kaburini. Kwa nini hiyo pesa usipatie yule ako hai akusaidie? Inakuliwa na mchwa. Vijana wakaondoka, wakafanyaje?
wakamchukua nje wakamzika.
Mtu anazikwa na kitambaa ya white inaitwa sanda peke yake. Wewe najua labda usaiona mazishi ya Waislamu. Umewaiona?
Sijaiona.
Hujaiona eh? Mazishi ya Waislamu haina gharama. Kuna kitu inaitwa jeneza, iko pale msikitini. Inapeleka mtu, anatolewa, anawekwa kaburini, inarudishwa pale. Inasafirisha watu wote. Inarudi pale. Hakuna kuzikwa na sanduku, ni mwili, na hakuna kuteremsha mwili sijui na kamba. Watu wanaingia ndani pale kaburini, wanapatiwa mwili, wanauweka vizuri na mikono. Pata vizuri eh? Alafu wanarudisha mchanga vizuri, kwa sababu mtu akifa hakuna kazi ingine ni kuzikwa, kwa sababu mwili inaanza kuoza. Pata vizuri eh? Sio mambo ya masanduku na kuweka mtu gharama mingi wakati amekufa na wakati ako hai. Hata labda mtu amekufa kwa sababu ya njaa, lakini anapatikana suti ya 30,000 ya kununuliwa. Pesa inapatikana akifa, lakini akiwa hai hakuna. Pata vizuri eh? So sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Qur'ani 3:19 aya ya mwisho.
3:19 Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Aha.
Bila shaka
Mbele.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bas, ndio hiyo. Dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. So tunawakaribisha katika Uislamu.
Lakini it's your choice. Hakuna mtu anakulazimisha uwe Muislamu. Ni wewe una choose. Sisi kazi yetu tumekufikishia. Tunakwambia hii ndio ukweli na hii ndio uongo. Ni wewe uchague ufuate.
Uliza ule mwenye
Ũrĩa ũratwĩrire ũgatwĩra othe marĩ
Baada vizuri eh? Nwakwata. Na ukiwa Muislamu ni kuasia nenda no asia na kanywa ngai uswe tu ni ngai umwe. Na Muhammad ni mtume wa Mungu. Na Yesu mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, na basi unaamini na unafanya. Ni short and clear. So ukiwa tayari wewe utasema. Sawa eh? Karibu katika Uislamu. Katika Uislamu hakuna membership card ya 500. Katika Uislamu unaingia msikiti wowote duniani. Ukipata msikiti mwingi unaingia, ukipata Kitui unaingia, ukipata Nairobi unaingia, ukipata hapa unaingia. Karibu sana.
Okay, tumeshukuru pia.
Sasa mimi nasema asante.
Asante sana. Awe mtu anduthi sasa tutaonana wakati mwingine.
Kanitha ĩno ya.
Manake naona usaelewa. Na we nĩ twakwĩra ũgoka ũtuĩke mũithĩramu tondũ nĩwamenya ma na ũtigane na ũhoro wa kũrĩithia ngũrwe, ũrĩithagie mbũri na indo njega. Ngai na akũrathime mũno. No tondũ nĩ mwanjĩra mwĩna mũthuri ũyũ nĩ kũrĩa mũtoĩ, Ngai amũtongorie na mũmenye na Ngai amũhe ũmenyo ũcio. Bas, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.